عن أبي بن كعب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu ardhah, katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jina lake Ubay ibn Ka'ab ibn Qais al-Ansari, Sayyidul Qurra, ni bwana wa wasomi wa Qur'an. Masahaba kwa ujumla wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alikuwa ajulikana katika upande fulani na mchango wake katika dini. Wako katika masahaba ambao wamedhihiri katika majali al-jihad fi sabilillah. Haimaanishi kuwa wengine sio mujahidun, lakini kuna wale ambao wameonekana zaidi upande huu. Kwa mfano, ukitaja makomanda katika jihad huwezi kumkosa Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu, huwezi kumkosa Abu Ubaida Amir ibn Jarrah radhiyallahu anhu na wengine kama hao. Pamoja na kuwa masahaba wote walikuwa ni mashujaa, isipokuwa katika upande fulani wengine wakadhihiri zaidi. Ukija kwa mfano katika kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hijaa, kwa kuwatupia maneno kufar ya kuwakejeli na kuwaonyesha udhaifu wao na mengine kama haya, hakuna mfano Hassan bin Thabit radhiyallahu anhu ardhah, mpaka akaitwa shairu nabii sallallahu alaihi wasallam. Na Waarabu walikuwa kama kuna kitu hawapendi ni mtu amtungie mashairi kisha mzungumze vibaya, kwa sababu ajue hili jambo litabakia milele, watu watakuwa mkumbuka na yale maneno yaliyozungumzwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwambia Hassan, uhjuhum ya Hassan wa ruhul qudus ma'ak. Na wako katika masahaba, ya Rasulullah, mimi nitakutetea kwa mashairi, kileta ampia, hujaleta chochote, ngoja mpaka mwisho. Akija Hassan bin Thabit akianza, amwambia chunga usije ukawatukana wa Quraish na mimi mmoja wao. Amwambia usijali, nitakutoa wewe vizuri, niachie hawa, sikiliza maneno nitakayoyasema. Akianza Mtume sana wasema, sasa hapa kwa sema maneno hapa, kuna watu kazi yao hiyo. Wewe angalia katika panel ya masahaba, katika kutoa utampata Uthman bin Affan, Abu Bakr Siddiq, Abdurrahman bin Auf. Kwa kila upande katika masahaba kulikuwa na yule aliye na mchango wake. Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu wa ardhah, huyu mchango wake wa tofauti kabisa, radhiyallahu anhu wa ardhah. Mchango wake huyu bwana fi hifdh al-Quran, ni miongoni mwa masahaba wachache ambao walihifadhi Qur'ani katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yote, mwanzo mpaka mwisho. Kadhalika fi ta'dhim al-Quran, katika kuiadhimisha Qur'an, kuifahamu Qur'an, kuizingatia Qur'an. Bali huyu sahaba aliipokea hii Qur'an moja kwa moja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu alisoma Qur'an kuanzia suratul Fatiha mpaka surat An-Nas mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kuangusha hata herufi moja, radhiyallahu anhu wa ardha. Kwa alikuwa ajulikana katika hilo na alikuwa ni mwalimu wa Qur'an radhiyallahu anhu wa ardha. Na sote tufahamu mfano mzuri Waliopiga salaf wa hii Qur'an. Kwa mfano wa Qur'an ni kama mfano wa kamba, habl, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha kutoka juu mpaka kwenye ardhi. Yule anayeshikamana na hii kamba Allah subhanahu wa ta'ala amnyanyua. Anayeshikamana na hii kamba Allah subhanahu wa ta'ala amnyanyua. Na kila akishikamana zaidi na kitabu Allah amnyanyua. Na mfano wake ni sahaba Ubay ibn Ka'ab radhiyallahu anhu arda. Katika manaqib ya huyu sahaba mtukufu, siku moja, na hadith katika Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita Ubay ibn Ka'ab radhiyallahu anhu arda, al-Ansari al-Khazraji, akamwambia inna Allaha amarani an aqra alayka al-Quran, Allah subhanahu wa ta'ala ameniamrisha mimi nikuite wewe nikusomee Quran. Ubay ibn Ka'ab, inna Allaha amarani an aqra alayka al-Quran, na katika riwaya nyingine an aqra alayka lam yakun alladhina kafaru min ahli al-kitabi ila akhir al-aya, nikusomee wewe suratul Bayyina. Ubay ibn Ka'ab aliposikia haya maneno akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasammani Allahu lak, Allah ameniita mimi jina langu kwako, mimi Allah akwambia wewe uje unisomee mimi Quran. Ubay ibn Ka'ab qala na'am. Mtume sallallahu akamwambia ndio. Qala dhukirtu hunaka, huko juu mimi nimetajwa mimi. Amwambia na'am. Ubay ibn Ka'ab akalia radhiallahu anhu kwa furaha. Allah subhanahu wa ta'ala amwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aje amsomee Ubay ibn Ka'ab Quran. Hii manqaba adhima jiddan lisahabi aljalil Ubay ibn Ka'ab radhiyallahu anhu arda. Ubay ibn Ka'ab ni katika masahaba waliosilimu kupitia kwa mikono ya Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu arda. Tulitaja alivyokwenda Madina kufanya da'wa akasilimu katika mikono yake na akashuhudia Bai'atul Aqaba, kile kiapo waliochukua Ansar kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapofanya hijra, yeye alikuwepo katika kile kikao radhiyallahu anhu arda. Kikao ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kile kiapo, Ansar walipomuuliza na sisi tutapata nini ikiwa tutakunusuru ya Rasulullah, qala fa in waffaytum falakumul janna, mukitekeleza hiki kiapo chenu na ahadi yenu mlioahidi, basi mimi nawaahidi nyinyi pepo. Na Ansar wakatekeleza kama walivyomwahidi Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ubay ibn Ka'ab amehudhuria vita vyote na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuanzia Ghazwat Badr mpaka kufa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hajakosa mashhad hata moja pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwasalisha masahaba katika Sunan Abi Daud, falubisa alayhi, kidogo akakanyikiwa katika baadhi ya aya, kisha akazipata. Alipomaliza kuswali au kuswalisha, qala li Ubay, akatizama nyuma akamtazama Ubay bin Ka'ab, qala sallaita ma'ana, yani umewahi swala yote pamoja na sisi, ukasikia ile sehemu ndoteleza? Qala na'am. Qala fama mana'aka, kipi kimekuzuia wewe usinikosoe, unifungulie katika kile ambacho umekihisi? Kama amenyamaza sehemu fulani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni shahada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Ubay bin Ka'ab bilhifdhi wal itqan. Si kuwa ni hafidh, hafidh mutqin lilquran. Ukizungumzia Quran baina ya masahaba, Ubay bin Ka'ab ni katika wale wanaoshika bendera katika hifdh.
Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amsifu katika hilo alipowataja masahaba wake na yale waliokuwa nayo, akasema wa aqra'uhum likitabillah Ubay ibn Ka'b, aqra'uhum likitabillah radiyallahu anhu wa ardhahu. Na Ubay ibn Ka'b ndiyo yule ambaye aliulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, atadri ay aya min kitabillahi ma'aka a'zamu, wajua aya gani uliohifadhi wewe ni bora zaidi na tukufu zaidi katika Qur'an? Qala qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Ubay akamwambia Allah na mtume wake ndio anajua zaidi. Bimaana akataka ilmu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza hili swali mara ya pili, akafahamu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka mimi nimjibu. Qala qultu Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, yani ayatul kursi. Akampongeza kwa ile ilmu aliyokuwa nayo. Na hii ni kuonyesha si kuwa amehifadhi tu. Angalia katika Qur'an nzima aliyohifadhi hakutaja aya yoyote nyingine, moja kwa moja amekwenda kwenye ayatul kursi na hajaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumaanisha kuwa alikuwa yuelewa kile anachokisoma mpaka kufahamu kuwa hii ndiyo aya iliyotukufu kabisa, hakuna mfano wake. Almuhim, hii ni kwa kifupi tukimzungumzia Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu ardah, lakini manaqib yake ni mengi. Sayyidul Qurra, shahida al-Aqabata wa Badran wal mashahida kullaha, ameshuhudia bai'atul Aqaba thaniya na akashuhudia kuanzia vita vya Badr na vita vyote pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. قال الشيخ الفوزان: قيل مات في خلافة عمر وقيل في خلافة عثمان رضي الله عنه سنة 30 من الهجرة رضي الله عنه. Katika mwaka wa 30 baada ya hijra alifariki radhiallahu anhu wa ardhahu. Huu ni Ubay bin Ka'ab.